Akizungumza mara baada ya kutoa elimu hiyo katika chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba, mkuu wa kanda mamlaka mawasiliano TCRA Nyanda za Juu Kusini, Injinia Asajile John ameeleza namna ambavyo TCRA imekuwa ikifanya jitihada za kuwafikia wananchi wote na kuwataka watumiaji wa mitandao kufuata sheria zilizowekwa na mamlaka hiyo.
Tumekuwa tukiyafikia makundi mbalimbali katika jamii, ikiwepo makundi ya vijana. Ndio maana tuko leo kwenye chuo hiki ili kuhakikisha vijana wetu wana taarifa sahihi za sekta nzima ya mawasiliano, lakini wana taarifa sahihi ya mabadiliko yanayotokea. Kwa kutoa elimu kama hizi, kuhamasisha matumizi mazuri na salama ya mitandao ya kijamii na mawasiliano kwa ujumla wake, ili wananchi wakiwepo vijana hawa watumie mawasiliano haya kwa kujiletea maendeleo na kutumia hizi fursa mbalimbali ambazo zinaletwa na mawasiliano, iwe kwenye elimu, lakini iwe kwenye kibiashara, iwe na taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikapatikana kupitia mawasiliano, basi wazitumie ili tuendelee kujenga nchi yetu.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo hicho Musa Kazinyingi amepongeza mamlaka ya mawasiliano TCRA Nyanda za Juu Kusini kwa kuona umuhimu wa kuwafikia wanavyuo juu ya elimu ya matumizi ya mitandao na kuomba mamlaka hiyo iendelee kutoa elimu ya mara kwa mara.
Elimu juu ya matumizi ya mtandao ni muhimu sana kwa kuwa bila shaka zaidi ya asilimia 96 ya jamii yetu hapa wanatumia mtandao, whether kwa mawasiliano ya simu tu au kutumia internet. Nafikiri TCRA wapite kwenye taasisi zote hasa hizi za elimu, kuanzia elimu ya kati kwa maana ya ngazi ya cheti, diploma mpaka degree huko. Lakini pia kwetu sisi, wito wangu, ingewezekana wawe wanakuja kila mwanzo wa mwaka wa masomo, sababu kila mwanzo wa mwaka wa masomo tunakuwa na wanafunzi wapya.
Nao baadhi ya wanafunzi wameeleza jinsi walivyonufaika na elimu hiyo na kuahidi kuwa mabalozi wema katika jamii ili matumizi ya mitandao ya kijamii yawe na tija.
Nimejifunza kwamba ile nidhamu labda nayoonyesha kwa watu hivi ndivyo inavyotakiwa kwenye nini, kwenye mawasiliano, na si tu kutumia eti kwa ajili ya mawasiliano, kuwasiliana labda na watu, hapana. Na vitu vingine tu ambavyo vinanihusu labda mimi kama mwanaharakati wa maendeleo ya jamii.
Yaani kile unachokifanya leo au kile ambacho unakitayarisha leo ndo yani kinaweza yani kwamba ndo future yako ya baadaye, kwamba usije ukafanya kitu leo kwamba ukaona kwamba unajifurahisha, lakini baadaye unaweza ukapata nafasi kubwa au ukawa mfanyabiashara mkubwa, lakini kulingana na matendo yako ya nyuma, background yako inakuwa tayari sio nzuri, ina maana hata huku wananchi hawawezi kukuelewa.
Zaidi ya wanafunzi 500 wa chuo hiki cha Rungemba, chuo cha maendeleo ya jamii, wameweza kupatiwa mafunzo yanayohusiana na masuala ya matumizi ya mitandao ya kijamii, na tumeweza kushuhudia wanafunzi wakieleza jinsi walivyoweza kuipokea elimu hii, ambapo wao wenyewe wanakiri kuwa mabalozi wazuri huko watakakoenda, hususani katika matumizi ya mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp.